Macho ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na unatakiwa uitumie kiusahihi. Masikio pia ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na unatakiwa uyatumie kiusahihi. Miguu ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na unatakiwa uitumie kiusahihi. Mikono pia ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, lakini pia unatakiwa uitumie kiusahihi. Lakini pia kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia mali, pia ni neema. Mali hiyo hiyo unatakiwa uitumie kiusahihi. Katika neema zote hizo unapozitumia tofauti na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, basi utakapokwenda kukutana naye utakuwa ni mwenye kuhukumiwa kwa yale uliyoyafanya.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العظيم.
Leo ni siku yenye furaha hasa kwa wakazi wa mji huu. Furaha baada ya leo msikiti huu kufunguliwa rasmi na mdhamini wa msikiti huu kukubali sasa msikiti huu uendelezwe na ibada. Maneno yamesemwa katika hutuba. Mjengaji na mdhamini wa msikiti huu kazi yake amemaliza. Yeye anakwenda kumdai Mwenyezi Mungu tu, Allah anahitaji malipo yangu. Mimi na wewe tuliojengewa nyumba hii tumejiandaaje juu ya kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka?
Uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko uwezo wa mwanadamu. Pamoja na kwamba mimi ni mkuu wa kituo cha polisi cha Mbwewe, nimekuja hivi sasa hivi na kama wiki mbili, wiki tatu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusimamia amani. Amani inatokana na sisi wenyewe. Amani hatuipati sehemu nyingine, tunaipata kutoka katika mioyo ya wanadamu, ambayo ni wewe na mimi. Ukitaka kujua vizuri zaidi, polisi na dini ni kitu kama kitu hiki kimoja. Ukichungulia sana utajua kwamba polisi na dini ni kitu kimoja, ila ni katika ule usimamizi tu wa mioyo ya wanadamu, kwa sababu polisi anasimamia sheria, na ukiziangalia zile sheria zote ambazo zinasimamiwa na polisi au zinatungwa na bunge zimetoka katika vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Ukiangalia katika Qur'ani, ukaangalia katika Biblia takatifu, utakuja ukuta yale yote ambayo polisi anasimamia yametokana na misingi ya dini. Kwa hiyo polisi na dini ni kitu hiki kimoja.
Ndugu yetu Mheshimiwa Mwenyekiti au Rais wa taasisi ya Al-Wadud Sheikh Abdul Qadir, tunakushukuru sana sana wakazi wa Mbwewe kwa majambo ambayo umetufanyia ndani ya kata hii ni makubwa kweli kweli.
Haya majambo ameyafanya mzee huyu, kiongozi wetu, rais wetu wa Al-Wadud, kwanza kutuchimbia kisima pale Mbwewe kirefu, hapo mpaka sasa tunakunywa maji yale kwa ajili yake shekhe. Tunatawaza wakati wote, vione imejaa maji kwa ajili yake. Allah amjazie khairi inshallah. Vile vile akaona haiwezekani, bado kata yetu anaipenda sana, akaona nielekezeni Voda pale vipi. Leo tuko hapa kwa ajili yake. Amefanya majambo makubwa sana. Na si kata Mbwewe, Sheikh Abdul Qadri, bado tunao maeneo mengi tunayo hapa. Unataka kuwekeza watuambia tunaweka 10, 30, 50 zimejaa hapa kwa ajili ya Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia leo siku ya Ijumaa tukakutana pamoja leo katika uzinduzi wa msikiti huu Masjid An-Naaman, tukiongozwa na Sheikh wa wilaya, tukiongozwa na mkuu wa kituo wa wilaya hii. Hii yote ni furaha kubwa sana na ni katika historia ambayo ishaandikwa na haitofutika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo ambayo ya Mwenyezi Mungu ana miujiza yake. Mimi nimekuja sikujua nani tutakuwa katika meza kuu, lakini tumekutana, tumekuta kuna serikali kamili iko. Kwa hiyo hii ni furaha kubwa sana. Shekhe alitoa khutba ya Ijumaa akasema kila kitu kuhusu msikiti, na mashaikh walitangulia wamesema kila kitu kuhusu msikiti. Kwa kuwa ameshazungumza yote hayo, mimi sina la kusema. Sisi kama mimi ni ndugu yenu, nimetokea Oman na ni kiongozi wa taasisi hii duniani ambaye nikiongozwa na mfadhili wetu dada yetu Ukhti Zuena Al-Naamani. Huyu dada amekuja naye kutokea Oman na jana amelala hapa pa katika wilaya yenu, kakodi hoteli hapa hapa amelala, na ni moja kuonesha kwamba katika wilaya hii kuna usalama na amani, na ambalo jambo kubwa sana binadamu tunaomba. Huyu dada ndio mfadhili mkuu wa projekti yetu hii yote hii ambayo tunaiona hivi sasa mbele yetu. Lakini nikisema kitu hamwezi kuamini, hatujawahi kuonana hata siku moja. Yeye ananijua kwa sababu ni mtu nionekana katika mitandao, lakini yeye personally sijawahi kumuona. Yeah. Na mpaka amefika hapa sasa hivi yeye hatujawahi kuonana. Hii yote ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Vipi mtu kama yule hajawahi kuniona na hanijui na akaweza kunidhamini kunipa pesa za kujenga vyote hivi ambavyo tulivyojenga msikiti, madrasa ya Qur'ani, nyumba ya imamu, nyumba ya kuoshea maiti na vinginevyo bila kunijua. Ni kwamba dini yetu inatufundisha kuwa na ukweli, uaminifu. Uaminifu ndio unakufanya kuwa mtu mbele za watu. La ukiwa si mwaminifu basi dini yako ina kasoro sana. Kwa hiyo tunashukuru sana amekuja, yupo upande wa wanawake huko, na inshallah tutamuona tukipata wakati biidhnillah. Kama alivyosema mashehe, msikiti ushafunguliwa leo, umejaa, lakini huo nataka utulivu. Utulivu unaotakiwa hapa ni kwamba wana kijiji ambao mnaishi kwenye kijiji hichi, sisi kama wafadhili tushatimiza yale ambayo tuliyataka kuyatimiza. Kaeni chini, mumchague shekhe gani anatakaye kuwa ni kiongozi wa msikiti huu, ambaye ni imamu nani, mwadhini ni nani, viongozi wa msikiti huu nyinyi wenyewe. Sisi tuko kutokea mbali, hatuwezi kumchagua mtu huyo, bali nyinyi wenyewe ambao mpo hapa na mnajuana wenyewe kwa wenyewe ndio mtakayefanya nini, mtachagua yule kiongozi wenu ambaye mnamuona anaifaa kuendeleza msikiti ili patikane utulivu. Kama alivyosema mheshimiwa, utulivu ukikosekana ibada haitokuwa nzuri. Sisi tuko na nyinyi nyuma inshallah, bega kwa bega katika kila jambo ambalo litakalohitajika ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu na kukubaliwa na serikali, basi tuko na nyinyi pamoja. Na lolote lile ambalo litakalo kinyume na Mwenyezi Mungu na kinyume na kisheria za kiserikali, sisi tuko mbali, kwa sababu hatuwezi kuingia katika mambo kama hayo. Kwa tunashukuru sana, Kwa kweli kwa kutukaribisha na tumefika, na alhamdulillah rabbil alamin tumepokelewa vizuri, na bismillah mashallah msikiti umejaa sana. Tumefurahi kuona yote haya leo. Msikiti mingine Sheikh kama ulivyosema, inshallah tutaimalizia biidhnillah alkarim, na kuna msikiti mwingine tunajenga hapa hapa, sijui sehemu gani Muhammad, ambao umeshamalizika, tunataka kumalizia. Baada ya kumalizika inshallah na huo mwingine Allah ataleta khairi yake. Ni hizi kazi ni kazi za kimiujiza, hujui saa ngapi utapata mfadhili. Ndio kama nilivyosema ni kazi miujiza. Nimekuja siku ile nikatoka hapa na furaha, mkanipa na zawadi ya nini, ya bata, lakini ile bata sikumla bwana, vijana walinyang'anya. Kwa hiyo leo tumekuja alhamdulillah, tumekuta msikiti, madrasa, nyumba ya imamu, tumepata kuona na waheshimiwa mkuu wa kituo, yote ni furaha. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa mapokezi yenu, na inshallah tuko pamoja biidhnillah alkarim. Tumekuja na vitu ambavyo tunataka tuwakabidhini vya msikiti hapa, Qur'an al-Karim kwa ajili ya msikiti, na pamoja na Qur'an al-Karim pamoja na madrasa. Vile vile tuna nguo kwa ajili ya kina mama, na pia kuna nguo za kwa ajili ya kina baba vile vile kidogo. Basi naomba zoezi hili lingefanyika ili tukaenda vizuri. Jazakumullahu khair. Na mheshimiwa amekuja hapa, basi itabidi tumpe Qur'ani box moja. Kule polisi kuna Waislamu watasoma, na tutampa nguo angalau nguo 10 za kina mama. Siku akipata siku ya Ijumaa, kina mapolisi wale wanawake waje wafanye ibada hapa. Utakuwa ni moja katika mchango wetu ambao kidogo tutaweka kumbukumbu fulani.